Prophet Kanyari, ukubali tufanye harusi. Mimi nataka nirudi tuende na manzi yangu, alafu atukubali kutushikanisha kama couple, wife and wife. And that's all. That's the only thing naomba daddy. Daddy, nakuomba. I love you so much. I don't want to lose any one of you. My girlfriend with you. Sitaki kulose mtu, by the way. Unaona, nataka Kanyari, nataka dem yangu wakuwe part of my life. Losing someone is not. Na najua mtasema ati ni njaa inanirudisha, si njaa.
Watu watasema ni njaa pale.
Si njaa inanirudisha kwa church. Hapana. Ni mapenzi yangu kwa my prophet, my pastor, my mentor.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na pia tuko na Maluki TV pale hivyo kabisa kabisa wadau. Na leo tuko na Manzi wa Mombasa.
Yeah. This manzi wa Mombasa.
Aha.
Mtu wa mpoa.
Manzi, unajua Manzi wa Mombasa, watu wamekuwa wakiniuliza Manzi wa Mombasa ako wapi ama amerudi Mombasa?
Aka, mi niko tu na mpoa wangu. Niliamua hizo siku kwa sababu nimekuwa na inaitwa nini ile ambayo umekaa na kutu.
Dress.
Nilikuwa dry spell na kizungu. So this is Manzi wa Mombasa, mpoa wa fem.
Ai.
Mpoa wa mtu. I'm in a relationship and a very healthy relationship, by the way. And the reason why niliacha church ni juu ya the same lady. Nampenda sana, by the way.
Fame.
Fem. Fem is my girlfriend, nampenda sana na that's why niliacha kanisa. But we sema tu nilikuwa na dry spell ya mwaka na by the way, hata kama ni wewe mwaka moja na kitu.
Lakini wanaume ni wengi sana, huwezi kuwa dry spell aje.
Me, I don't do men. Me, I don't do men. And about those people wanasema sijui nilizaa blah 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 blah. Let me remind you, I did IVF.
Kia nani? What is that? Hiyo ni nini?
IVF ni kuwekewa mbegu. Ya unazaa. Let me remind that. Let me remind them because baby Chira nilimzaa through IVF.
Ana baba.
Hana baba. Hana. Nobody will ever come from nowhere kuja kuclaim mtoto wangu, by the way. That's the one thing I promise. Because tuliandikiana na papers. I wish ningekuwa na hizo papers hapa hivi sasa ningewatolea, by the way. Niwaoneshe hizo papers waone mpaka kuna signature. Nimesista kuonesha pia waone majina ya msee. Unaona? Juu mtu alikuwa kazi pia mimi niko kazi. Tuandikishane nikulipe. I even sold my land. I think sijui kama niliwaambianga, niliuzanga shamba, nilikuja nikafanya IVF. So hata kusema sijui nini, sijui nazaa, sijui alafu people be commenting ujinga. But
Manzi wa Mombasa, hiyo ni kitu mi sikuwa najua.
na
Mi sikuwa najua kitu kama hiyo. Mi nilikuwa nadhani ako na baba pale. Wa. Kumbe mambo ni tofauti kwa ground. Mambo imekuwaje by the way, uliweza kuintroduce pale yule fame, yule girlfriend, yule msichana yule. Na watu wanasema mtaachana. Mambo ikoaje kwa ground?
kuachana naye hatuachani. Tunapendana, of which we are not okay, sasa tumeanza juzi, unaona? Sasa tunaelekea 3 years anniversary, by the way.
3 good years.
Yeah, tunaelekea 3 years sahi. So hiyo time nimekuwa nimetulia, nimemwambia babe kiasi, I'm busy. Akitaka kuniambia babe I'm coming to see you, namwambia hey, no, usikuje niko mahali. The reason why naomba hivyo juu huwa najua niko church. Na nampenda Mungu sana. And I respect sana.
Hadi saa hizi.
And I respect God. But loving my God doesn't mean that I have to nini nijinyime nini yangu, raha zangu, sawa? Mi najipenda, napenda Mungu, lakini pia mi kama msichana ananibamba, sio tu nibambike na mdemu. Mbona nijipea stress?
Mm.
Demu mwenyewe ananipea fiti. Demu mwenyewe ni mtamu. Demu mwenyewe ni mrembo.
Manzi.
Ni nini ingine nangojea?
Manzi, hujapatana na mwanaume mzuri pale wewe.
Na. Me have a history, okay? I have two kids, by the way, wenye ni wakubwa. And that history of that man did a very good job of breaking my heart, destroying my future, everything. So from that day, I felt like, yo, this is not me now. Chana chana, niko na long story, nimesiwezi explain saizi, sijui itaisha kesho. But manzi yangu nampenda. Napenda Fem. Umse nampenda. Umse ni msupu. Ni mtamu. Ni mtu anajua hii mambo vizuri. Ni mtu anakudrive vizuri, una feel wow. Pass.
Exam inakuwa past, yeah. So me, I love my girlfriend so much, yeah.
Manzi, wacha nikukate tu kidogo manake maswali leo ni mingi sana. Tuko na maswali mingi sana. Wacha tuanze tu pale kwa Pastor Kanyari Church.
Oh.
Unarudi ama urudi?
Oh. I love Pastor so much. Napenda daddy. That man. Okay, I will cry. I don't want to cry, guys. I just want to be strong. I love Pastor so much. Daddy, nakupenda. Daddy, you're my savior, my destiny helper. But daddy, napenda wasichana, Joshua.
So kuna plan ya kurudi church?
Kurudi kanisa naweza rudi, sijakataa. But one thing in common. Lazima ni confirm to my girlfriend.
Or confirm? By the way, leo hatujampata hapa, kwani mko na issue ama what is happening?
Na, tuko poa, ameenda salon.
Si unaweza mpigia simu? Mpigie simu tu.
Lazima mpige cause nampenda. Mimi in case anything yenye naweza fanya, lazima babe. Naweza kula hii babe, naweza kunywa hii babe, naweza toka hivi babe. Like that girlfriend of mine nataka ni mu update everything. Let me call her because oh my God.
Kila kitu. Mpigie, mpigie. Kwa maanake watu wanasema urudi kwa Pastor Kanyari. Watu walikuwa wanafurahia sana ukiwa pale kwa Pastor Kanyari.
Nilikuwa naabudu. Nilikuwa naabudu, yeah.
Weka loudspeaker.
Have nimemsave.
Akona mtu.
Love of my life. Have nimemsave. Huyu ndio mpoa.
Sasa akona mwingine.
Mpoa.
Hmm?
Mambo babe.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Okay, babe, ninafikiri ninaulizwa hapa kama nitarudi church.
Hmm.
Hebu muulize.
Hmm?
Fem mambo vipi?
Hmm.
Uko ala, huyu kwani ananijua?
Poa, Joshua. Niambie.
Uko aje?
Niko poa.
Ya, niko na Manzi wa Mombasa hapa. So kuna swali imekuwa nikimuuliza hapa kama anarudi kwa church ya Pastor Kanyari. Wewe unataka arudi?
Okay. Unajua Kanyari amekuwa akisaidia Manzi bado. Kuna time alikuwa amesimama na Manzi, Manzi akikosa. Manzi alikuwa down kiasi. So, kitu ya kwanza mi siwezi mkataza kurudi church, unaona?
Lakini si amekosa kwenda juu yako. Ni wewe umefanya atoke hiyo church.
Mimi sina mambo, imagine. Mi sina maneno, ni vile ilikuwa inamfinyia kukaa na mimi, sawa?
Aha.
'Cause kulikuwa na vitu hakuwa anafanya, lakini kwenda church sijakataa, na ni kitu bado ilikuwa inamsaidianga, unaona? So mimi kama kwenda church nitakuwa naenda na yeye, sawa?
Oh, unaenda naye huko hivyo.
Eh.
Na last time aliweza kusema yeye anataka Pastor Kanyari au mruhusu mfanyie harusi pale. So wewe unaweza ambia Pastor Kanyari aje?
Ah, yeye ataona tu vile atafanya. So, hapo
Aha.
Desire alishasema Manzi arudi church. Yeye ana mambo na Manzi kukua queer ama sijui ni yeye ana mambo. Sasa mi siwezi kataza Manzi kurudi. But kama narudi church on condition that
On condition?
hawatampatia nini limitations za kukaa na mimi juu ni mtu wangu. Hivyo tu. But church mi naweza tu mwambia arudi church bado.
Oh, arudi. Sawa sawa basi. Unataka kuongea naye bado ama?
Ah, babe.
Huh?
Okay, ni sawa basi, take care of yourself, okay? Hey. We, uniongeleshi wewe? Ama nikuje kwa hiyo salon? Kimekata.
Sawa sawa, wacha tuendelee, usimpigie kwanza, tuendelee na show. Unajua
Utaki tuongee mapenzi?
We, wacha hii ni show hii, unajua tuko live hapa.
Oh my God. My girlfriend amesema twende.
Yeye amesema twende yeye. Amesema
As long as si tuende na wewe. Tuende na yeye. Acha kuharibu Kiswahili. So my girlfriend amesema twende. Okay, that is by the way, that's the rule, okay? Mi demengo ali okay, mi hatujakuwa tukifanya tendo la ndoa na yeye all that time nimekuwa kwa pastor. Since because mimi nimeokoka, nampenda Yesu and I'm know this is wrong. Unaget? So chenye demango amesema Anafaa kushakubali nirudi church in one condition. Manzi, turudi na wewe kanisani.
Oh, rudi na yeye sasa.
Nirudi na mtu wangu sasa kanisani. Hivyo ndo amesema.
Wanoma sana. Unajua watu watauliza kama wewe unajua is wrong, mbona unafanya?
Because that's what I am. I love ladies.
Manzi.
Love who girls who love girls. I love ladies, eh?
Kwani manzi wewe ukirudi pale church?
Mimi nakwambia hata wanaume wanasema sijui hujapata, sijui msolombo, sijui hujapata. Mimi hata saizi nipatie mwanaume ako na kitu nafika huko, I swear I won't feel anything. Do you know why? Because napenda aga stuff.
Ai, manzi wewe.
Aka stuff niweka naka. Ka stuff kana. Okay, I love that thing by the way so much.
Manzi, unajua kuna watu wanasema pale sijui ni clout, sijui nini. Hii kitu ni ukweli ama unajua watu wanadhania ni clout, yani wewe una clout.
No, no, no. No, no, no. This is not clout. Me, I want clout chase na niache pastor. Imagine someone, able, let me just put this my phone kwanza niweke silent.
Watu wanakupigia sana.
Kuna vitu za ufala. Imagine someone amekuwa akikulipia rent. Mtu amekuwa nini akutumia school fees ya watoi. Because kuna watu wanasoma. Mtu amekuwa kuambia, "Daddy, sina food." Do you know that man has been there for me? Like, hey, manzi, ati una nini? Sawa, 5K ra. Pika ndio ya chakula. Sapa tu 5,000. Mimi naye unajua ile kuna aibu. Kuna ile aibu ya kushinda ukiombaomba pesa. Akikupatia 5K unajipanga panga siku kadhaa. Unaona? Ndio upige tena.
Saizi anakutumia pesa bado ukiwa nje ya church.
Me, I can't lie. Mi hata saizi nipigie mzae sahi. Mimi siwezi taka kumpigia sahi. Sitaki kumuomba aone manzi ali. Yeah. Naweza mpigia sahi. Pastor, my prophet, naweza mpigia sema, "Daddy, sina food." Do you know that man ata deliver? Atatoa pesa aniambie, "Manzi, usijali, shika." Ta.
Inaonekana una miss sana Pastor Kanyari, una miss.
Ah, nimemiss daddy. Daddy, nimekumiss by the way. Me, I miss you, daddy, so much. I want to come back, but I feel like I'll do nitakuwa nafanya wrong. And my girlfriend amenipea condition ya lazima tuende naye. Yeah. Daddy, are you ready for me? Tomorrow is on Wednesday, by the way. Kesho naenda church bado.
Yeah, tomorrow is Wednesday. Tomorrow Wednesday.
Eh, naambia manzi yangu avae poa tuende. Sweetie, tuende.
Manzi uende na yeye na ukue bado Asha.
Amenitendea. Yeah, hapo kwa kuwa usher, I don't know. I don't know about being an usher.
Juu unajua last time tuliweza kusikiliza pale Pastor Kanyari akasema akaongelea sana nyi madem wenye nyi madem, yani akaongelea wale madem wako pale hadi akasema Marion alikojolea gari na akasema vitu mingi sana.
Marion. Marion. Ah, Marion anakuja kuniaibisha.
Yeah.
Marion, nakupenda sana. But kwa Lexus ya 20M. Surely, babe. Ah. Marion is my friend, by the way. I really love her so much.
Kuna video pale ikitrend hiyo nitakuuliza.
Beshte yangu, tunakunyongana eh. Tunakunyonga naye chom. Tunakunywa naye. Unaona kuna watu walisema tulikunywa keg. Ah, hata kama ni kutuaibisha msiaibishe sana hivyo though. So, Marion is my friend by the way, a very best friend of mine. Tumekuwa tukienda naye church pamoja. Kuna mambo 1 2 3 zile happen pale, unaona? So she was like, "Yo, I need to quit." But naambia, "Babe, don't. Just enda church, umeenda kwa Mungu wako, ujaenda kwa hizi mbogi za ufala." Like kuna wale watu wenye wana mwelekeo wa maisha wanashinda wakimsumbua. Me was that person mwenye nilikuwa na support Marion. Mtu akija kuambia Marion nyo, naambia wewe, before you deal with Marion, deal with me first. And that's why last Sunday hakuenda. Kwa sababu ya hakuenda church, by the way.
Last Sunday juu alikojolea gari.
Alikojolea gari, alafu pia kuna udaku fulani hapo alipewa, akaambiwa sijui nini nini, unaona? Akafeel vibaya, atakosea mzai. Akafeel like ndio that's why hakuenda church. Juu aliona, mbona niende kanisa na nilikojolea Lexus? Yes, sawa. Marion ni mlevi, sawa. But sasa sure alikojolea Lexus, that was too much. Alafu akapigiwa simu, unajua of course alipigiwa simu bado, apart from kupigiwa simu kuna video ilikuwa na trend. Ati Marion alikojolea Lexus. Aibu. That's why alisikia aibu hakwenda kanisa by the Sunday.
But tomorrow on Wednesday maybe anaweza enda kanisa.
Apologize.
Anaweza apologize kwa kukojoa kwa gari kwa Lexus. And I'll be happy for that because that man is one in a million, by the way. Kanyari, prophet. Sijui na mwanaume kama huyo anashinda hadi familia yako, hata sijui tuseme mpaka ancestors. Ako na very big heart. Sema wake ni support, amesupport Marion. Hey, but Marion babe, kwa gari, kwa Lexus kukojoa, you did wrong kama ulikojoa. But anyway, pombe ina mwalimu. Na sasa tunatry kuacha pombe. Kwanza mimi nishawacha.
Turudi juu ya pombe, turudi pale kwa hiyo kegi ile. Video yako iko pale kwa mtandao. Ikisemekana wewe ulikuwa na Marion demu wako muki ya.
Tunywa keg. Tulikuwa tunajibamba, tunaambia mwili pole after a long day of anointing people. Okay, that was Marion. Marion. Hey, Marion anataka kuniua. Marion, aki my love, nakupenda sana, you're my friend. But woye, ache kuanoint watu by the way. Si ni vizuri kuambia mtu kweli, rafiki yako unampenda. Acha kuanoint watu. And that's why mimi niliacha kanisa juu nilikuwa najua mimi niko na dry spell. Sawa? And that Saturday nililala. Si nilikwambia last time? Nililala na msichana wangu the whole night. Asubuhi nikaona siwezi enda church because unajua nilikosea. So Marion, my love, nakupenda sana lakini stop anointing people while drinking alcohol and still having your kujibaka thing. Unaona? Yeah.
Ai, noma kabisa, ushasikia mtu wangu yani pale hivyo. Naona Maluki ako na swali pale. Maluki, unaweza uliza. Aha, tukiendelea. Ya, Maluki akifikiria hiyo swali pale hivyo. Manzi wa Mombasa.
Naam.
We ni msee pale kwa mtandao watu kupenda sana.
Sana.
Juu tukiangalia pale kwa mtandao imekata beta.
Bado endelea.
Pale hivyo kwa mtandao watu wanakupenda tu sana. Secret ni nini?
Secret ni kuwa na roho safi. First of all, I'm a very good hearted, but then nakuwa na roho safi sana. Sana. Uwe na roho safi, upende watu, usidharau fan. That fan inakupea hiyo like, ndio anakupatia hiyo view na ndio anafanya ulipwe. So mpende. And ni kama uko kazi. So huyo ndio customer. So continue following me, continue liking my videos everywhere. Mnaona tu Manzi amepostiwa. Eka finya plus button, finya like na comment something. Yeah, I think that's the only reason, the only siri.
Ya. Ya, tukimalizia pale hivyo, kuna wale mabeste wako, kuna pale Jude, Jude pale.
Oh.
Jude yuko wapi? Jude amepotea sana.
I really miss Jude, by the way. We need to have an interview, by the way, with Jude. Ebu I'll call. Hebu kwanza nione kama anaweza shika simu sasa.
Umpigie saizi. Maluki, in case utatuambia.
I swear. Jude Magambo.
Iko sawa, itachapa. Hadi ikate yenyewe.
Sijui kama ako alisema ameenda US. Ako US. Hebu let me see kama atashika simu. Okay, oh my God, I really miss Jude. We need to have an interview by the way with Jude.
Ya. Jampigie.
Anakuanga busy. Oh my God, nimewatupa. Kutoka niokoke. Hai, LGBTQ community yote nikaachana nayo. Nikasema I think ako busy kiasi.
Wako busy.
Ashiki simu.
Kwa majuu.
Ni kama wako majuu.
Majuu na inaingia jamani, mbona unataka kutuaibisha saa hii mapema? Ako Kenya, alienda vacation akarudi though.
Ni ile majuu ingine.
Ni huku kwetu. So ajishika simu.
Ya.
Jude Magambo, manzi wa Meru, my friend. A very best friend of mine. Niliachana na yeye, nilimuavoid sana from the day niliokoka. But now I want us to be friends, to be the same way to work kitambo. Yeah, and to go forward, by the way. Yeah. I miss
Ya kabisa kabisa. Manzi wa Mombasa hapa ndani ndiye tuko naye hapo kwa show. Na unajua Manzi wa Mombasa anaongelewa kila mahali. Hapa kwa mtandao, pale kwa Pastor Kanyari wanamtafuta, wanashangaa kwani Manzi wa Mombasa arudi? Kwani alikuwa serious? Hataki kurudi church. Lakini yeye ametuambia kwamba kama Pastor Kanyari anataka kurudi, anafaa kurudi na yule demu wake hapa. Ndio manake pale pale kwa church arudi tena kuwe usher. Hope utakuwa usher tena pale.
Lazima mi mavazi ya kata nguo nilikuwa shida nitapeleka wapi nguo zenyewe jamani? Niko na nguo mingi refu refu za kwenda kanisa, za kumstiri, za kujistiri.
Refu refu.
Na manzi yangu niende kanisani, niko ready na nguo zangu refu kwa Asha, niko sawa. Manasha, by the way there. Praise and worship pia I do that, niko pia best. Twe anasema ngantwende nami ama hata nishasahau ngoma za gospel anyway. Nitazikumbuka nikirudi church. So guys, as you can see me, bora nirudi church na manzi yangu. Daddy akikubali kutufanyisha harusi, so mimi nitarudi church as long as daddy, Prophet Kanyari, ukubali tufanye harusi. Mimi nataka nirudi tuende na manzi yangu, alafu atukubali kutushikanisha kama couple, wife and wife, and that's all. That's the only thing naomba daddy. Daddy, nakuomba. I love you so much. I don't want to lose any one of you. My girlfriend with you. Sitaki kulose mtu by the way. Unaona, nataka Kanyari, nataka dem yangu wakuwe part of my life. Losing someone is not. Na najua mtasema ati ni njaa inanirudisha, si njaa.
Watu watasema ni njaa pale.
Si njaa inanirudisha kwa church. Hapana. Ni mapenzi yangu kwa my prophet, my pastor, my mentor.
By the way, unamsupport MP pale Kasarani.
Yo, mimi na manzi yangu niliambia my girlfriend by the way, hebu utaona. Niliambia girlfriend yangu twende tukachukue kura, akaniambia sawa. Kasarani kwa chief. Ni kwa chief ama kwa nani, twende tuchukue kura mimi na manzi yangu. Siku ya MP ikifika tupigie daddy kura. Daddy, we wish you good luck. Na watu wote tafadhali chagueni mzee. That man hamwezi jua. Lakini acha niwaambie, msipomchagua pia mjue mtakuwa mmelose vitu mingi sana. Mchagueni daddy for MP. Umpatie hiyo kiti, atawasaidia sana. Tutasaidia by the way. Amekuwa akisaidia hiyo Kasarani yote. Njiru, Shiranga, tumeenda medical camp. Imagine someone mwenye anakufanyia hizo vitu zote, ameweka medical camp ya free. Amesaidia watu maji. Hiyo area inanga na maji. But anakuwa na lori za maji, anapeleka lori kadhaa, zinapea watu maji kama milioni 10 10 kila mtu ama 30 30 karibu kila siku almost. Haya, kitu kingine anafanyanga, anawapea jiko, ndo anawapea jiko, ndo jiko trolley na ile kanini kakara kupika samosa nini. Anawapea, anawapatia mkokoteni, anapeana pikipiki. Ai, hata siwezi hesabu ziishe saa ni mingi.
Manzi itabidi urudi manake wewe inaonekana unampenda tu sana.
Napenda daddy. Napenda daddy. I love that man by the way. So much. Simpendi ati tuoane juu mimi siwezi toka kuolewa na mwanaume. Simpendi juu tuoane juu sasa mimi I don't do men by the way totally. Nampenda as a man of God, my mentor, my destiny helper. Mtu ambaye amekuwa akisimama na mimi kwa shida na raha. Sasa nataka asimame na mimi kama manzi wa Mombasa, a lesbian, manzi wa Mombasa, a wife to someone's wife. Yeah.
Na akikuombea uchange, unajua alisema yeye atakuombea uchange.
Kama ataniambia ni change ni sawa, but being honest, leaving that girl, it will be hard by the way. But anataka nipende mimi kama bibi ya bibi ya mtu. Bibi ya bibi ya mtu, si bibi ya bwana ya mtu.
Wa? Hiyo sijawahi sikia hiyo.
Bibi ya bibi ya mtu. Mimi ni bibi ya mtu na niko na bibi.
Hiyo sijawahi sikia. Manzi, wacha tumalize hii show. So kila mahali Manzi wa Mombasa. Kila mahali. Na make sure by the TikTok, yeye kuwa by the way unakuwa live TikTok, si ndio?
Yeah, of course. Nakuanga live Manzi wa Mombasa 74. That's my name online. Facebook that is. Instagram Manzi wa Mombasa official, Facebook Manzi wa Mombasa KE.
Ya, na tukimaliza plan yako ni gani pale kwa media pale YouTube, Facebook?
YouTube yangu ni kufanya couple goals. Tuwafanyie morning routines, evening routine, vile sisi kulana, tutawaonyesha kissing tutorial, our sex tutorial, everything tutaonyesha. Sweetie, mtulie hapo. Mnasema sijui mnakulalanga aje, sijui tutaonyesha. And then kwa Manzi wa Mombasa aka Pinless Music YouTube. Subscribe, like and watch and comment na weka notifications. Tutakuwa nakuonesha, tutakuwa tunaonesha sweetie.
Ah, mazee umenistua mazee. Nimestuka tu sana.
Taonesha, ndawafunza vile tunakulalanga. Unajua people are like, yo, mwanamke kwa mwanamke uko na matiti, uko na matiti. Ajui tamu. Hebu enda Google hapo chini angalia mapenzi ya tendo la ndoa kwa kizungu ya mwanamke na mwanamke na tendo la ndoa ya mwanamke na mwanaume gani sweet. Utasikia ni ya woman to woman.
Mwanaume tu mwanamke wewe. Maluki, wacha tumalize hii show kwa maana yake sisi tuko na madem. Ladies and gentlemen, si tuko na madem pale.
Na mchunge nisipite nao, lakini siwezi. I love my girlfriend by the way.
Hatuwezi kuja na huku. Ladies and gentlemen, till next time. Yo.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.